Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, tupo katika eneo la historia. Leo tunaye hapa katika historia ya wasomaji wetu, tunaye Al-Ustadh Burhan, lakini mwenyewe atawasalimia na ataeleza kwamba yeye anaitwa Burhani nani. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, kwa jina naitwa Burhani Abdulrazaki Bakari Madango. Hilo ndo jina langu kamili.
Mashaallah. Nalipenda ile la mwisho hili Burhan Abdulrazak Madango.
Abdulrazaki Bakari Madango. Naam.
Hiyo ndio ubantu kabisa huo.
Sawa kabisa.
Tayib, naam.
Naam.
Watu wanataka kujua, watazamaji wanaokutazama hivi sasa wanataka kujua wewe Burhani ni kweli msomaji wa Qur'ani, lakini wanataka kujua historia yako, umezaliwa wapi, mwaka gani, lakini baadaye utueleze shekhe wako ni nani aliyokupa fani hii, Yote hayo yanatakiwa watazamaji wafahamu ili wakufahamu vizuri.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam. Sawa sawa.
Basi karibu uweze kutueleza hivyo.
Asante. Naam. Kwanza kabisa mimi bwana nimezaliwa Kondoa, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Na kiufupi historia yangu ya usomaji wa Qur'an Tajwidi, mimi nilianza kusoma Qur'an Tajwidi nikiwa mdogo sana, takriban miaka 12. Nimeanza kusoma Qur'ani katika mihadhara mbalimbali nyumbani, lakini chimbuko la haya yote baba yangu mzazi ndo muasisi, ndo alinikalisha chini akanipa fani hii ya kusoma tajwidi, naye pia ni qari'ul Qur'an Abdulrazak. Na pia sio hivyo tu, mpaka mama yangu mzazi naye pia ni msomaji wa Qur'ani tajwidi. Kwa hiyo mzee alikuwa ananiambia kaa chini tusome Qur'ani, anachukua kaseti za zamani zile kina Mustafa Ismail ananiwekea, ananiambia sikiliza hiyo, alafu anakuambia anisomee kama alivyosoma huyu bwana. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo.
Umeeleza shekhe wako aliyekufundisha fani hii ni mzazi wako Mzee Abdulrazak.
Naam. Ndio, ndio. Naam, naam.
Yupo?
Yupo ndio.
Yuko wapi?
Yeye yupo Kondoa.
Yeye yupo Kondoa.
Nilianzia kwake yeye. Baada ya kutoka pale nikaja huku mjini Dar es Salaam.
Kaja Dar es Salaam.
Naam.
Ulipokuja hapa Dar es Salaam ulikuwa wapi?
Mimi nilifikia Kawe kwa Ustadh Ali, Ustadh Ali Musa Kiduka.
Sawa. Na hapa lakini hujaeleza ulizaliwa mwaka gani?
Aha.
Watazamaji wanataka kujua umezaliwa mwaka gani?
Sawa sawa. Mimi bwana nimezaliwa 2001.
2001.
2001 kama sikosei.
Okay. Sawa. Sasa kawaida ya ilmu ni mwendelezo.
Naam. Ndio, ndio.
Na waliokusikia
Naam.
pengine kundi kubwa wamependa usomaji wako.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Je, wewe mwenyewe hivi sasa unajiendeleza kusoma kwa shekhe mwingine hivi labda unasoma,
Naam.
unaweza kumtaja yuko wapi, anaitwa nani?
Naam, naam. Kwa hivi sasa pia naendelea na darsa ya tajwidi. Kwa sababu pale nilipotoka ile sehemu ya Kawe pale nilipokuja Kinondoni, kule Kawe nilisoma ahkamu ya tajwidi katika ishtighali kidogo za
Ndio. Basi leo ndo kama ulikimbia, leo ndo nimekupata sasa.
sawa sawa.
Naam.
Sasa bana, kwa hivi sasa yupo mwalimu ambaye nipo naye wanamuita Muhammad Khamis.
Ustadhi Muhammad Khamis, huyu muhajirina huyu maarufu, anafahamika.
Ustadh Muhammad Khamis wa Muhajirin maarufu. Huyu ndo nipo naye hivi sasa.
Ndio.
Lakini kabla hatujaendelea nyuma kidogo, mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza Qur'ani zako za zamani sana.
Mmojawapo ambaye nilikuwa nasumbua sana kwenye shughuli za nyumbani ni Suratul Qasas. Inna Qaruna kana inna Qaruna ile inisumbua sana ile.
Suratul Qasas. Sasa zile, sasa ile kwa umri wako wakati zinasomwa zile wewe hujazaliwa bado.
Muda mrefu na mimi nilikuwa nacheza nayo sana ile hadithi.
Zimesomwa wakati sina ngapi, 6, 7, 8. Nyingi nilizisoma studio kipindi hicho.
Swa.
Lakini sasa Ustadhi Burhani, pamoja kuwa sasa uko na Ustadhi Muhammad Khamis,
Naam. Naam, naam.
unashughulika na nini sasa? Au wewe unasoma tu bado uko nyumbani?
Hapana, hivi sasa mimi nasoma lakini pia nashughulika na ishtighali za kidunia kwa sababu pia nina familia na mke na mtoto.
Okay. Una mke na mtoto.
Kwa hiyo tunasoma na huku tunatafuta dunia kidogo.
Ndio. Ni muhimu sana kwa sababu mambo yetu haya yanahitaji lazima ujiweze kiuchumi.
Swaha kabisa, swaha.
Kusoma kama hukujipanga kiuchumi inakuwaga shida kidogo. Lakini wachache katika mashehe wanaojitolea bure kumsomesha mtu, wachache sana.
Swaha.
Mungu awarehemu mashehe hao.
Allahumma amin ya Rabb.
Lakini wengi wanakuambia bwana, hapa kwa mwezi 50,000 ulete.
Swaha kabisa kabisa.
Sasa usipojipanga unaweza kukosa hata ile nauli ya kupanda basi kwenda kusoma kwa shehe.
Allahu akbar.
Mimi niseme watazamaji sasa hivi hapa wanakuangalia, wamejua kumbe Burhani huyu tunamuogopa bure, kazaliwa 2001 bwana.
Naam. Naam, naam. Naam.
Sisi tufikiri mtu mkubwa sana nini.
Allah.
Wamejua sasa hivi na wamejua historia yako kwa ufupi kwamba umetoka kwa shekhe ambaye ni baba yako mzazi, alikusomesha, bali watu wamepata faida kwamba tajwidi kwako wewe iko kikeni na kiumeni.
Naam, naam. Naam. Swaha kabisa, swaha.
Mama anajua, baba anajua.
Baba pia najua. Naam.
Kwa hiyo mimi nikikusisitiza usiwaangushe.
Allah.
Wakati wao ikifika pengine wakatangulia wao, basi waseme kwamba tumemwacha mtu kashika jambo letu, na jambo lenyewe hili la kheri.
Naam, naam. Swaha. Allah.
Kuna watu wanaharibikiwa kwa kuacha kheri walizoachiwa na wazazi wao.
Swaha kabisa.
Sasa wewe nakuombe Mungu usiache, uendelee.
Allahumma amin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment El Bahr Media, bahari ya Waungwana.